Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa, tuketi. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Waheshimiwa wabunge, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa nimwite Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika nchi yetu kumekuwa na sheria, sera, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali kwa watumishi wa serikali na taasisi zake kuzingatia muda wa kuingia kazini na muda wa kutoka kazini. Lakini kumekuwa na changamoto kwenye baadhi ya watumishi wa kada moja kutofautiana muda wa kutoka kazini. Kwa mfano, walimu wa shule za msingi mijini wanatoka kazini saa 8:30, lakini wale wa vijijini wanatoka mpaka saa 10:30. Je, serikali haioni haja kupitia upya utaratibu huu ili kuweka sawa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kuwa na uhai uzima na hatimaye leo asubuhi hii tunaanza programu zetu kwa kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Nchi yetu inayo sheria za kazi ambazo zinaainisha pia na muda wa kuingia kazini na muda wa kutoka kazini. Na kwa mujibu wa sheria zetu, muda wa kazi kiserikali ni masaa yasiyopungua manane kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia utofauti wa muda wa kutoka kwa walimu wa shule za msingi wa mijini na vijijini. Kwa bahati nzuri mimi ni mwalimu pia. Kinachopelekea utofauti wa muda wa kutoka ni mazingira ya maeneo hayo ya miji na vijijini. Maeneo ya mijini mara nyingi ofisi za elimu na kwa kupata kibali kutoka TAMISEMI, wanafunzi wakiingia asubuhi na walimu wakiingia asubuhi, mchana wapati muda wa kwenda kupumzika, na kwa hiyo wanaunganisha mpaka saa 8:30. Lakini vijijini muda wa mchana wanapata nafasi ya kurudi nyumbani kwenda kula. Kwa hiyo ule muda wa kula ndio unaokuja kulipiwa pale mbele na kufanya muda wa kutoka kuwa mrefu zaidi, unaonekana kuwa ni mrefu, lakini masaa ya kazi ni yale yale. Kwa hii ni mpango kazi uliowekwa kulingana na mazingira yaliyopo ya mijini na vijijini. Kwa nini mijini huku wanaamua kuunganisha moja kwa moja? Kwanza kuna shida ya usafiri. Huwezi kuruhusu mwanafunzi mchana arudi nyumbani aende shule. Unaona mazingira kama jiji la Dar es Salaam, mazingira yale mwanafunzi kutoka nyumbani kwenda shuleni peke yake shida. Ukimruhusu mchana saa 1 arudi nyumbani alafu arudi tena saa 7, Bado ni shida vile vile. Kwa hiyo wanaamua kuunganisha moja kwa moja, na ndio kwa sababu wanaonekana wanaingia saa 1:30 na kutoka saa 8:30. Lakini vijijini, kwa sababu hakuna tatizo la usafiri na shule za msingi ziko vijijini, kwa hiyo ni kiasi cha kutembea kwenda nyumbani, anapumzika, anakula, anarudi shule, na ule muda aliotumia kwa kula unasogezwa mbele, na kwa hiyo muda wa kuondoka shuleni unaongezeka, na kwa hiyo hata walimu nao wanatoka muda huo huo. Kwa hiyo ni mpango kazi ambao pia umeridhiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo tuchukue hiyo tuipeleke TAMISEMI waone kama kuna umuhimu wa pia hata vijijini kuunganisha muda bila kuruhusu wanafunzi wetu kwenda kupata chakula. Hiyo pia nayo inaweza kuamriwa na wizara kulingana na mahitaji na mazingira yalivyo. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi.
Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kujenga madarasa na kwenye shule zote za msingi na sekondari, na wakati mwingine imejenga shule kamili iliyokamilika. Kutokana na kufanya kazi hii tumeongeza wanafunzi wengi, na kutokana na kuongezeka kwa wanafunzi tumeongeza upungufu wa walimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziko halmashauri na majiji ambao wanakusanya fedha nyingi, lakini nao wanasubiria mgao wa ajira hususan kama ya walimu waweze kupata sawa na halmashauri zingine ambazo hazina mapato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali haioni kama ni busara na ni vyema kwamba halmashauri na majiji ambao wana uwezo wa kuajiri walimu waweze kuajiri ili inapokuja ule mgao wa kitaifa hawa wengine ambao hawana tuwe tumewapunguzia mzigo huo, na kufanya hivyo ni kwamba maeneo yale tayari tutakuwa tumeondoa tatizo la walimu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nollo, mbunge wa Bahi, kama ifuatavyo. Serikali yetu imesimamia mifumo ya ajira na ajira zote za kudumu ziko chini ya serikali kuu, ikiwemo na sekta ya elimu kwa walimu. Nikiri kwamba tunao upungufu wa walimu kwenye shule zetu za msingi hata sekondari, na upungufu huu unatokana na vipindi vya ajira, lakini hapa katikati kabla ajira nyingine kunakuwa na vifo, kunakuwa na kustaafu, lakini pia hata mpango usiokuwa mzuri wa kwenye halmashauri zenyewe, kwa sababu walimu wengi wanaonekana wanajaa sana mijini kuliko vijijini. Talisema baadaye. Mheshimiwa Spika, kwa nini ajira zote zimepelekwa serikali kuu? Lengo ni kuwa na mfumo mmoja wa kuajiri na kupata kanzidata, yani takwimu ya idadi ya waliopo kazini, wanaoajiriwa, lakini pia kuweza kusambaza kwa usawa kwenye halmashauri zote, ili kusiwe na halmashauri moja kuwa na mlundikano mkubwa kwa sababu tu wana uwezo wa wao kuajiri. Na kwa hiyo serikali kuu inasimamia kusambaza walimu nchini kote kulingana na mahitaji, kulingana na pia hata fani walizosomea, kwa mfano masomo ya sayansi na masomo ya sanaa hiyo. Kwa hiyo mahitaji yanakwenda nchini kote. Tunajua ziko halmashauri zina uwezo, lakini kuna halmashauri ambazo hazina uwezo. Tukiruhusu halmashauri zenye uwezo ziajiri, kuna hatari halmashauri ambazo zinapata pato chini ya uwezo wake, hakutakuwa na walimu, hakutakuwa na wafanyakazi, na kwa hiyo hakutakuwa na usawa. Kwa hili serikali hatuwezi kuruhusu hili, na kwa sababu ajira zote tumeweka za serikali kuu yenyewe inaajiri walimu 4,000, tunagawa nchi nzima kulingana na idadi, uwiano wa masomo kwa maana ya fani, lakini na mahitaji ya halmashauri hizo. Tutaendelea kufanya hivi, inatusaidia pia katika serikali katika kulipa stahiki zao, pamoja na wakistaafu mafao yao ya mwisho, lakini inatusaidia pia kuwa na takwimu. Na kwa maana hiyo sasa nitoe agizo kwa maafisa elimu na wakurugenzi wa halmashauri kufanya mapitio ya ikama zao. Hii ndio tatizo lilipo, kwamba halmashauri inaruhusu eneo fulani kuwa na walimu wengi, alafu kule vijijini hakuna walimu, na kusababisha kuwa na upungufu mkubwa wa walimu.
Kumbe kama wangekuwa wamewasambaza vizuri, ingekuwa na walimu wanaotosha kwenye fani zao. Na kwa hiyo wapitie kama yao, wajaribu kuona mrundikano wa walimu kwenye maeneo ya miji na barabarani, ili wapeleke pia na vijijini kuwe na utoshelevu. Halafu kazi data ile isaidie pia katika kufanya kila shule kuwa na idadi nzuri ya walimu. Hizo ndio sababu ambazo zinapelekea serikali kuu kuajiri Central. Asante sana.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hapa nchini imekuwa ikitoa 10% ya mikopo kwa walemavu, wanawake, lakini pia na vijana ambao wako chini ya miaka 35. Lakini kuna kundi hili ambalo linazidi miaka 35 ambalo ndio muhimili mkubwa wa familia na ndio walipa ada wakubwa kwa watoto na ndio wanaotibisha familia, lakini pia ndio kundi ambalo linalinda uchumi wa familia. Sasa ni nini mkakati mkubwa wa serikali kwa kuweza kulikumbuka kundi hili katika masuala ya mikopo? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ametamka kundi hili, kundi hili, kundi hili, hajalitaja kundi hilo ni kundi gani? Au labda sikusikia vizuri.
Kundi, Mheshimiwa Waziri Mkuu anamaanisha kundi ambalo wamevuka umri wa ujana, sio wanawake na wala hawana ulemavu.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imetenga fungu maalum la mapato ya ndani katika kila halmashauri kutoa fursa za kuendeleza ujasiriamali kwa kutoa mikopo midogodogo ya kati kwa makundi ya wanawake 4%, walemavu 2% na vijana 4%. Sasa kundi hili la zaidi ya miaka 35 si kwamba tumelisahau, bali tunazo fursa nyingine za kupata mitaji kupitia mifuko mbalimbali, lakini pia kwenda kwenye taasisi za fedha kama vile mabenki na ile mifuko ambayo imepata vibali maalum vya kukopesha. Na haya makundi tuliyozungumza, kutokana na tathmini za ndani ya serikali, ziko changamoto zinazokabili makundi haya ya vijana, lakini pia walemavu na wanawake. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba makundi haya nayo yanakuwa na eneo ambalo wanaweza kwenda kupata mikopo hiyo. Na kwa hiyo niendelee kuwapa faraja wa Tanzania kwamba serikali imeendelea kuzungumza na mabenki kwa maana ya taasisi za fedha kufungua madirisha ya kutoa mikopo ya viwango mbalimbali kulingana na mahitaji ya mteja mwenyewe, na huku ndiko ambako pia tunaruhusu ili kundi la watu kutoka miaka 35 na kuendelea ili kuweza kupata mikopo. Na kwa hiyo kadiri serikali itapokuwa na uwezo itaendelea kufungua milango na kuanzisha mifuko mingine ili kutoa fursa kwa makundi mengi zaidi kupata mikopo ya kama mitaji kwa ajili ya shughuli zao za ujasiriamali. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupata swali la kumuuliza Waziri Mkuu. Michezo ya kubashiri imekuwa ikichangia pato la taifa, lakini mapato ya michezo hii yamekuwa hainufaishi moja kwa moja sekta ya michezo kutokana na michezo hii kusimamiwa na Wizara ya Fedha. Je, serikali haioni haja ya kuihamisha hii michezo kutoka kwenye Wizara ya Fedha kuipeleka kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba tunayo michezo ya kubashiri michezo, michezo ya kubahatisha, kubashiri michezo ambayo inaratibiwa na bodi ya bahati nasibu, na makampuni haya yanayoendesha ubashiri wa michezo wanalipa kodi, na kwa mujibu wa sheria zetu nchini kodi zote huwa zinapewa mamlaka inayokusanya kodi ambayo ni TRA. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kusema kwa nini fedha hizi zisipewe, kibali hiki kisipewe Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ili kuweza kuendeleza michezo. Ni kweli hii bodi ya michezo ya kubahatisha iko Wizara ya Fedha na anakusanya mapato TRA kama ambavyo kodi nyingine zinavyokusanywa na TRA. Lakini baada ya kukusanya fedha hii, Baraza la Michezo lililoko ndani ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo linapata mgao wa 5% ya kusanyo ya fedha kutoka kwenye michezo hii ya kubahatisha. Na kwa hiyo swala la uendelezaji wa michezo linabaki pale pale kwa sababu ile 5% ndio inayotakiwa kukusanywa na hiyo. Kwa hiyo malengo ya kuipa TRA kukusanya mapato ni katika kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha, katika kuweka uelewa taasisi husika ya ukusanyaji kodi ambayo pia ni TRA na mamlaka ambayo imepewa. Na kwa hiyo sasa tuna uhakika kile ikukusanya, tukishapata takwimu 5% tunapeleka kwenye mfuko wa kuendeleza michezo ulioko chini ya Baraza la Michezo kwa ajili ya shughuli za michezo. Na ndio utaratibu ambao kwa sasa unaendelea. Lakini pia kama wadau wa michezo wataona kuna haja ya kuishauri serikali, na tunapokea ushauri, na kupitia vikao vyetu tutabadilisha kanuni na sheria zetu ili tuelekeze huko kama umuhimu upo na kuweza kwa ajili ya kuendeleza michezo kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na nchi yetu uchumi kuboreka na kuendelea kukua na hali ya amani iliyopo katika taifa letu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wafanyabiashara wa ndani ya nchi, lakini vile vile wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nje. Kitendo ambacho kimekuwa kikipanua na kuendelea kuweka wigo mpana zaidi kwenye ufanyaji wa biashara. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa kuna tatizo kwamba baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji ambao wanakuja kufanya biashara hapa Tanzania wamekuwa wakifungua biashara au wakifungua viwanda, lakini wamekuwa wanakwenda kwenye ngazi ya chini kabisa kule vijijini, kitu ambacho kinasababisha wale Watanzania ambao wafanyabiashara au Watanzania wananchi wa kawaida kushindwa kufaidika na biashara hizi katika taifa letu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali italeta sera nzuri ili kuweza kumnufaisha Mtanzania huyu, walau baadhi ya wafanyabiashara wafike kwenye level fulani, waishie huko huko kwenye uzalishaji na huku kwenye usambazaji na kufungua maduka mengine paka kwenye ngazi ya chini, kazi hizi zifanywe na Watanzania kama zilivyo kwenye baadhi ya nchi za wenzetu. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Mayenga, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Nchi yetu, kwanza nitambue mchango wa wafanyabiashara wadogo ambao wanachangia sana kwenye pato letu la taifa kutokana na shughuli zao za kibiashara. Wanalipa kodi na tunaendelea kutunisha mfuko wetu. Lakini pia serikali yetu inayo, nchi yetu inayo sera ya mahusiano ya kidiplomasia na nchi marafiki ambao pia tumefungua milango kuingia nchini kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo na biashara. Serikali yetu inayo sheria pia na kanuni ambazo zinaongoza wageni hawa kufanya shughuli mbalimbali hapa nchini ikiwemo na biashara, lakini kwa vibali maalum ambavyo pia vinazingatia aina ya biashara ili kuruhusu Watanzania kufanya biashara Nyingi huku ndani. Kutokana na mwingiliano wa wengine kuacha biashara ya ngazi yao kulingana na vibali vyao na kufanya biashara ambazo Watanzania wangeweza kufanya, serikali tumeimarisha ufuatiliaji wa vibali hivi ambavyo tumevitoa kwa hao wageni wanaofanya biashara ili kuzuia kuingia kufanya biashara ambazo ni fursa kwa Watanzania ili waweze kujipatia mapato yao. Na kwa hiyo taasisi zote zinazotoa, taasisi ambayo inatoa vibali vya kazi inazingatia sana vibali wanavyovitoa ili kuzuia mianya ya wageni kuja kufanya biashara za wananchi wa Tanzania, ikiwemo na biashara ndogo ndogo. Na hii ndio ambayo serikali yetu imeweka mazingira ya wafanyabiashara wadogo kufanya biashara zao kwenye maeneo maalum kama vile hapa Dodoma eneo la Machinga Complex, lakini maeneo mengine yote tulitoa kibali cha halmashauri kuandaa maeneo ya wafanyabiashara wadogo ili isaidie hata ukaguzi ambao tunaufanya na ufuatiliaji ambao tunaufanya ya kukuta wageni ambao wakupata vibali wa kufanya biashara hiyo wanafanya biashara hiyo, na huwa tunaendelea kuzuia. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba na wafanyabiashara kwamba sera tunayo ya kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwenye ngazi za chini bila kuingiliwa na watu wa mataifa ya nje, na ufuatiliaji huu unabaini haya yote na tunaendelea kuisimamia. Na kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miongozo aliyoitoa kwa ajili ya kuimarisha biashara ndogo nchini na kutengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wetu kufanya biashara kwa uhuru mkubwa kwa ajili ya kupata kipato chao. Asante sana.
Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokuzingatia sheria za barabarani na uzembe wa madereva wa bodaboda inatajwa kuwa ni sababu inayosababisha vifo vingi kwa Watanzania wengi, hususan vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Je, serikali ina jitihada gani za makusudi kuhakikisha kwamba vijana wote waliosajiliwa katika vijiwe wanapata mafunzo sahihi ya usalama barabarani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Nikiri kwamba tunao wajasiriamali wanaoendesha bodaboda ambao wanasaidia sana katika kuchangia pato la taifa pale ambako wanafanya biashara zao, lakini pia wanasaidia sana Watanzania kupata usafiri wa haraka wa maeneo mafupi mafupi. Na wafanyabiashara hawa wameratibiwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia wengine wako kwenye vijiwe. Nini serikali inafanya ili kuondoa kupunguza sehemu kubwa ya ajali na kuwafanya wafanye shughuli zao kwa usalama? Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi na Usalama Barabarani wanaendelea kutoa elimu kwa makundi haya ya bodaboda kwenye makundi ambayo tayari yameratibiwa, yamesajiliwa, na kwa miongozo ambayo tumeitoa, LATRA sasa wamepewa mamlaka kusajili vikundi vyote vya vijana bodaboda ili kuwezesha kuwafikia, kuwapa elimu ya usalama barabarani, lakini pia kuwasaidia katika kufanya biashara yao kwa usalama zaidi. Pia huko mpango unaoratibiwa na kila halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii kuanzishia SACCOS na ushirika wao mdogo kwa ajili ya kuendesha biashara yao kwa usalama zaidi. Kwa hiyo serikali itaendelea kuratibu kundi hili la madereva bodaboda kwa lengo la kupeleka elimu zaidi, lakini pia kuanzishia ushirika mdogo mdogo ambao unaweza kuwasaidia kuchangia fedha, lakini pia kuonyesha maeneo ya kupata mitaji na kupanua wigo wa shughuli zao za kibiashara za usafirishaji. Lakini pia nitoe wito kwa madereva wetu wa bodaboda popote walipo, ni vyema sasa wakaamua kukaa maeneo ambayo yako rasmi, Yameainishwa na halmashauri ili iwe rahisi sasa kwa taasisi yetu ya LATRA kuwafikia na kuendesha elimu, lakini pia kuwapa fursa mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, niendelee kuwahakikishia Watanzania kwamba eneo hili ambalo linaonekana kuwa lina ajali nyingi linaendelea kuratibiwa vizuri kama ambavyo nimesema na Wizara ya Mambo ya Ndani, kitengo cha usalama barabarani, kwa lengo la kuwafanya waweze kufanya shughuli zao kwa usalama mkubwa zaidi. Asante.
Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na kubadili wakusanyaji wa kodi ya ardhi ndani ya nchi yetu, kwa maana ndani ya serikali. Kuna wakati kodi ya ardhi imekuwa ikikusanywa na TAMISEMI na kuna wakati kodi ya ardhi imekuwa ikikusanywa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na wakati mwingine kodi hii imekuwa ikikusanywa na TRA. Kubadilika badilika huku kwa ukusanyaji wa kodi kumesababisha kukosa ufanisi kwenye makusanyo ya kodi ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inatoa kauli gani kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni, kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria tulionayo sasa, ukusanyaji wa kodi ya ardhi unafanywa na Wizara ya Ardhi yenyewe, wizara ambayo imepewa mamlaka na wizara ambayo inafanya kazi ya upimaji wa ardhi, inatoa vibali, inatunza kumbukumbu. Tuliona ni vyema, na waheshimiwa wabunge mmechangia pia kutunga sheria hii, kwamba Wizara ya Ardhi yenyewe ikusanye, na tunaona sasa mafanikio ya wizara hii kukusanya kodi na uelewa wa Tanzania katika kulipa kodi unakuwa mkubwa, na kwa hiyo ukusanyaji unakuwa mzuri zaidi. Swala la ukusanyaji wa halmashauri na TRA, miaka 4 iliyopita hapa tulikutana, tulitoa ushauri, waheshimiwa wabunge mlitoa ushauri kwa serikali. Haikuwa kwa ardhi, kodi ya ardhi, ilikuwa ni zile yale malipo ya tozo za nyumba, umiliki wa nyumba, ambayo pia na yenyewe tuliona kuwa ili kupata kodi ya nyumba za ngazi mbalimbali tukabidhi mamlaka iliyoko kule kule ambayo ni halmashauri, na TRA iko kule kule kwenye wilaya. Kwa hiyo hao wakishirikiana pamoja ni rahisi kuzifikia nyumba zao kuliko wizara ambayo imeishia tu wizarani na haina tawi kubwa kule kwenye halmashauri. Huyo ndio ambayo tulikuwa tumeipa halmashauri na TRA. Lakini swala kodi ya ardhi bado liko chini ya Wizara ya Ardhi, na tunaona mafanikio makubwa, na mimi nataka nimpongeze Waziri wa Ardhi kwa kuendelea kufanya maboresho kwenye eneo hili la makusanyo ambako sasa watu wanalipa kielektroniki. Tunaona Watanzania wanapata bili zao kupitia simu zao za mkononi, wanalipa kupitia simu za mkononi, na kwa hiyo mafanikio ya kukusanya kodi yamekuwa makubwa sasa kuliko huko awali ambako tulikuwa tunatumia makaratasi zaidi katika kulipa kodi hii. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge na Watanzania na kuwahamasisha Watanzania kulipa kodi. Kodi ndio msingi wa maendeleo yetu, na tukapoendelea kulipa kodi ni rahisi pia wizara kuratibu mipango mbalimbali ya maboresho ya uratibu wa ardhi, kama ambavyo sasa tuna mradi wa upimaji wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji, ili kila mmoja aweze kutambua eneo lake na anapotaka kulipa kodi ajue kwamba analipa kodi kwa eneo alilopewa na akiwa na hati yake kamili, iwe ni hati ambayo inatolewa na wizara yenyewe au hati ya kimila. Zote hizi ni sehemu ya vibali vinavyokuruhusu wewe kumiliki ardhi na kukutaka sasa ulipe kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Asante.
Waheshimiwa wabunge, muda wa kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu maswali umekwisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asanteni sana.